Somo letu la siku ya leo ni Mungu huwabariki wale wanaotii na kuzishika sheria zake. Na kama unaandika sasa, andika hiyo Mwanzo wa 9:1-27, mengine hatutasoma. Andika Mwanzo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi 32, tutaenda kusoma, lakini andika pia Mwanzo sura ya 11 mstari wa 19. Amina. Hayo ndio maandiko ya somo. Mstari wa kukumbuka ni mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu. Hiyo ni Mwanzo 9:9. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi wetu wa leo unahusu kizazi cha Nuhu. Amina. Nuhu tunamfahamu. Unaona jinsi Mungu tulivyosoma katika sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 27 ni story ya Nuhu na uzao wake. Amina. Jinsi alivyoanza na jinsi alivyomaliza. Sasa utangulizi tuone hapa, anasema Nuhu na familia yake wanabaki kama mbegu. Sema mbegu. Mbegu. Hapa ni baada ya kizazi kile cha kwanza kuangamizwa na gharika, lakini Mungu alihifadhiwa kama mbegu. Ukiwa unasoma huku kwenye utangulizi, uhusanishe na kichwa chetu cha somo kuu kweli kuu inasema Mungu wabariki wale wanaotii na kuzishika sheria zake. Kwa hiyo tunaona kizazi cha Nuhu kilifanyika kama mbegu ya dunia mpya baada ya gharika ya maji iliyotokana na hasira ya Mungu. Sura hii ya 9 ya kitabu cha Mwanzo ni kama ufunguo. Mtumishi wa Mungu wakati anaanza hapa asubuhi ameongea maneno ya ufunguo. Amina. Ameongelea ufunguo. Kwa hiyo ukiona neno linarudiwa rudiwa na watumishi mbalimbali au na madhabahu, jua kwamba kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe. Amina. Kwa hiyo uwe makini leo, yawezekana Mungu akakupa funguo za mafanikio yako. Haleluya. Asema ni kama ufunguo wa mwanzo mpya wa Mungu kuanza kazi mpya baada ya kuisafisha dunia yake, na ni kama anarudia neno la Mwanzo 1:28. Wakati wa kuumba dunia, Mungu alipokuwa anaumba alimbarikia mwanadamu, alimbarikia Adam. Amina. Lakini baada ya gharika, maneno yale yale Mungu anayarudia katika kitabu cha Mwanzo 28. Mungu kama baba mwenye upendo kwa wenye haki wake, kama Nuhu, hutoa baraka na kumtamkia mtoto wake mafanikio. Tamko. Nafikiri mnakumbuka hili somo tulijifunza kipindi kilichopita kuhusu matamko unayojitamkia. Amina. Kwa hiyo Mungu alimtamkia mtoto wake mafanikio makubwa kiroho na kimwili. Kamwe Mungu sio mkatili kwa wenye haki na waaminifu katika maagizo yake. Ufunguo wa maisha mapya katika maisha ya Nuhu na kizazi chake ni baraka za Mungu. Mwanzo 9:1. Mungu akambarikia. Neno baraka kwa Kiebrania ni baraki na Kiyunani ni eulogia, zikiwa na maana karama ya Mungu yenye kuleta mafanikio. Kwa hiyo neno baraka ni karama ya Mungu yenye kuleta mafanikio, ni kibali. Mtu akipata kibali ni tayari amepenya. Amina. Yaani unaweza ukawa huwezi kuingia sehemu ambayo haitakiwi, lakini Mungu akakupa kibali ukaingia. Tunamwona Esther naye alifanywa hivyo. Alipata kibali baada ya maombi akaingia kwa mfalme. Amina. Lakini pia neno baraka linakuletea neema au kufanikiwa katika jambo. Tuendelee, inasema kubarikiwa na Mungu ni hali ya kupewa funguo ya kufanikiwa. Unaona funguo inaendelea, ni hali ya kupewa funguo ya kufanikiwa katika kila jambo. Kila utakalofanya ufanikiwe, ukue, uongezeke na umiliki. Baraka za Mungu ni maneno yanayoishi ndani na juu ya mtu, ndiyo yanayosababisha mambo mema yatokee na kufanikiwa sana. Kwa hiyo baraka pia ni nguvu za Mungu zinazoweza kudhihirisha mambo mema katika maisha ya watu. Katika maisha ya watu wa kale walijua maana kubwa na umuhimu mkubwa wa baraka na walizihitaji kwa gharama yoyote. Sema kwa gharama yoyote. Na sisi tunazihitaji kwa gharama yoyote, si ndio? Lakini njia sasa ya hiyo gharama, unailipaje gharama? Nuhu alizihitaji hizo baraka kutoka kwa baba yake ambaye ni Mungu, kama sisi tunavyozihitaji leo. Ni maneno tu yenye nguvu na uzima ndani yake. Ni maneno tu. Amina. Pengine unaweza ukawa unatafuta baraka, unatafuta vitu ambavyo vinaguswa, lakini hapo tunaona ni maneno tu. Kwa Kwa hiyo maneno yakitamkwa yenye baraka unabarikiwa, maneno yenye laana unalaaniwa. Kwa hiyo hapa ni maneno tu ambayo yana baraka ndani yake, kwa sababu neno lina uhai. Amina. Huko mbele tutakutana na habari ya Yakobo na Esau walivyogombana kwa sababu ya maneno ya baraka kutoka kwa Isaka baba yao. Yakobo na Esau, hiyo kwamba sio kwamba wanagombania nyumba, mashamba, ng'ombe, punda, kondoo, nguo, vyombo na mbuzi. Hapana, walichotaka ni maneno tu ya baraka, maneno, tamko. Amina. Tena hapa ameandika kabisa tamko, sema tamko. Tafuta kutamkiwa maneno ya baraka na baba yako. Amina. Wenyewe hawakupenda fedha, nyumba na wanyama, si baraka walizozitaka watu wa kale. Watu wa kale walitaka tu kutamkiwa maneno mema. Amina. Kwa hiyo hitaji kutamkiwa maneno mema na baba yako. Haleluya. Kanisa la sasa na vijana wa sasa wanajua baraka ni vitu na ndivyo wanavyoving'ang'ania usiku na mchana. Hivyo havileti baraka, bali tung'ang'anie maneno ya baraka kutoka kwa wachungaji wetu na wazazi ambayo yataleta vitu vyote. Haleluya. Hebu tusome Hesabu 6:22 hadi 27. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyo. Narudia tena. Nena na mstari wa 23. Nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Mmeyasikia hayo maneno ambayo yanatamkiwa. Kwa hiyo haya maneno kama mnakumbuka, hata mtumishi wa Mungu huwa anayatumia sana tukimaliza ibada. Amina. Hayo ni maneno ambayo tunatakiwa kutamkiwa kila itwapo leo. Haleluya. Ninatafuta hapa niyasome vizuri. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Sema amina. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndiyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Haya maneno ni mazuri sana. Amina. Kwa hiyo haya yakitamkwa madhabahuni, wewe chukua. Amina. Unajua hakuna utajiri zaidi ya amani. Nilipokuwa nasoma hapa mstari wa 26 nasema Bwana akuinulie uso wake. Unajua Mungu anakuinulia uso wake, na maana hakuna chochote kitakachokuwa juu yako kilicho kibaya, kwa sababu Mungu sasa atakuwa amekutangulia na kukupa amani. Hizo ndo baraka ambazo tunatakiwa kutamkiwa na watumishi wa Mungu. Sasa hizi baraka huwezi kuzipata bila kukusanyika. Hizi baraka huwezi kuzipata bila kufanya kitu na kutii maneno ya Mungu. Amina. Kwa hiyo ndio maana kule tumeanza na kweli kuu ni kutii kunaleta mafanikio. Haleluya. Somo lenyewe ni maagizo ya Mungu kwa Nuhu na kizazi chake, Mwanzo 9:1 hadi 7. Andika kwa sababu tumesoma 9 hadi 1 hadi 27, hatutarudia. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Mwanzo 9:8 hadi 17 tumeshasoma. Alafu pia Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, Mwanzo 9:20 hadi 27. Lakini pia tutaona Nimrodi, Mwanzo 10:8 hadi 12. Kwa hiyo somo lenyewe linagusa mambo makuu hayo. Amina. Kuna maagizo ya Mungu kwa Nuhu na kizazi chake. Kuna namba 2, mimi nauweka upinde, ni agano. Namba 2 ni, lakini namba 3, Nuhu akaanza kuwa mkulima. Baada ya gharika, Nuhu alianza kuwa mkulima, akaendelea na maisha ya kawaida. Lakini namba 4 tutamuona Nimrodi, ambapo ni Mwanzo 10:8 hadi 12. Maagizo ya Mungu kwa Nuhu na kizazi chake tunayaona katika Mwanzo 9:1 hadi 7.
Siku zote Mungu huwapa wanadamu maagizo na namna ya kuishi na kuendeleza mahusiano mema na uwepo wake. Mungu anapenda uwepo wako mahali ambapo tunakutana. Amina. Yaani maagizo yake anaagiza Mungu, kwa nini uwepo? Unajua bila uwepo Mungu hawezi kutugusa. Amina. Yaani Mungu anachokitaka kwetu, anataka uwepo wake uhifadhiwe. Amina. Ndio maana unapokuwa katika ibada na uwepo wa Mungu unakuja, tunaingia katika malango ya Bwana kwa kusifu na kuabudu. Amina. Yaani ndio maana hata sala ya Bwana inasema Baba yetu aliye juu mbinguni. Lazima utambue ukuu wa Bwana unapokuwa katika maombi au unapoingia kwenye ibada. Yaani popote tutakapokusanyika lazima tutambue kwamba hapa tunakusanyika kwa ajili ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo hapo sema Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa maana kwamba chochote kile tutakachokifanya, sehemu yote ile hata ukiwa dukani, hata ukiwa kwenye ibada, hata ukiwa kwenye ofisi, lazima utambue ukuu wa Mungu ndio umekuweka mahali pale. Amina. Kwa hiyo uanze kumtukuza Mungu aliye hai. Amina. Baada ya hapo sasa ndo tunaanza kuomba na kufanya mambo mengine. Haleluya. Ndio maana Mungu hapa anasisitiza ndani ya uwepo wangu, yani ndani ya uwepo wa Bwana ndo mambo yanafanyika. Ndani ya uwepo wa Bwana ndo Mungu anasema na sisi. Ni mara chache sana kusikia labda kama sasa hivi ninavyofundisha hivi, mtu akaanza kusema Bwana asema. Sijui na sijawahi kuona mimi kwa mimi mwenyewe sijawahi, labda ipo. Lakini tunapokuwa katika uwepo wa Bwana, pale ambapo tunasifu Mungu, lakini kwa kuzisikizisha sauti zetu kwa pamoja, ndo pale Mungu anapotokezea. Amina. Kwa hiyo Mungu anapenda sana uwepo wake, na ili uwepo wa Bwana uwepo, lazima watu waombe rehema, watu tujitakase, twende wote kwa roho moja. Mungu hawezi kuja. Kuna utaratibu. Shemasi akikunyanyua akakwambia panga hapa, usikasirike. Kwa sababu shetani wakati mwingine anakuwa analeta hasira ndani yako ili uwepo wa Mungu. Ukikasirika utamsikia Mungu kweli? Na shetani akitaka utengeneze mlango anakufanyia kitu cha kukasirika. Kwa hiyo jihadhari sana usiwe na hasira. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema msiwe na hasira. Inasemaje hilo neno? Amina. Kwa hiyo neno la Mungu linatukataza usiwe na hasira. Hata uwezo hutaki kuwa na hasira muda mrefu. Kwa sababu neno la Mungu linasema pia kwamba hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwani sisi tumeokoka? Kuna mpumbavu hapa? Kwa hiyo hatutaki kuwa na hasira. Amina. Hata mtu akikukasirisha, wewe geuka upande mwingine, mwambie Mungu nakushukuru, naomba uniondolee hii hasira. Omba rehema mbele za Mungu. Na yeye pia muombee Mungu amsamehe. Alafu tembee katika uwepo wa Bwana. Usiruhusu mlango ukaingia. Mlango ukiingia, shetani anakufanyisha mambo mengine ya ajabu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo maagizo ya Mungu ni kuwa katika uwepo wake. Amina. Lakini hawakutii wale watu wengine hawakutii, na sasa naye Nuhu anapewa maagizo machache tena mepesi sana. Maagizo yenyewe yanaleta faida kwa Nuhu na kizazi chake. Ndivyo yalivyo maagizo na sheria za Mungu zinaleta faida kubwa kwetu. Tunapozitii na kuzishika, tutafanikiwa sana na atazidi kutupenda daima. Amina. Kwa hiyo hapo kutii ndo kunaleta mafanikio. Haleluya. Kutii na kuzishika amri za Mungu na maagizo ya Bwana ndio yatatusaidia kuleta mafanikio. Amina. Kuna pointi nyingine anasema, mimi nauweka upinde wangu katika wingu, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Mwanzo 9:8 hadi 17. Sema agano. Unajua, yani ukiangalia ni miaka 4000 iliyopita. Lakini hiyo miaka 4000 iliyopita ndipo Mungu baada ya kugharikisha kile kizazi kingine ambacho kilikuwa na Nuhu, akaweka agano na nchi. Yaani akaweka agano na mimi na wewe kwamba haitatokea tena. Mungu akaigharikisha dunia. Tumpigie Bwana makofi. Hizo nazo ni fadhili na rehema. Kwa sababu kama ni maovu tunafanya mengi. Mungu anasema hivi, sisi tunafanya hivi. Lakini Mungu wa rehema anazidi kutufunika na damu yake. Mungu anazidi kuturehemu. Sio kwamba eti tumetenda haki, hapana. Lakini ni kwa neema tu tunaendelea kuishi. Lakini angalia jinsi Mungu alivyoweka agano.
Sasa kitu cha kujifunza hapa, unaona aliweka agano miaka 4000 iliyopita. Akasema nikitanda wingu, nikiweka mawingu ile, ngoja nisome vizuri hapa isije nikaweka yangu. Mimi nauweka upinde wangu katika wingu, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hiyo ikuandikwa Mwanzo 9:8 hadi 17. Upinde wa mvua angani una rangi 7 kwa mujibu wa wataalamu. Hii inatukumbusha agano la Mungu na Nuhu zaidi ya miaka 4000 iliyopita. Kwa agano hili Mungu hajawahi tena kuleta gharika kama ile ya Nuhu, maana anaheshimu sana agano lake. Mwambie na jirani yako kwamba Mungu anaheshimu sana agano lake na mtumishi wake. Hata tunaona mafuriko katika maeneo mbalimbali duniani ni ya kawaida tu, hayajafikia gharika la Nuhu. Gharika kipindi cha Nuhu, maji yalifunika dunia yote na milima yote mirefu kama Kilimanjaro, milima yote ilifunika, maana yale maji yalikuwa futi 15 kwenda juu. Kwa hiyo kila kitu, kila kiumbe, majumba, miti, kila kitu kilifunikwa. Lakini Mungu alisema kwamba hata ugharikisha tena dunia. Tumpigie tena makofi Bwana. Kwa hiyo na sisi kwenye neema hiyo tunatembelea hapo. Amina. Mungu anasema haya kuhusu agano lake kwa Nuhu na nchi kwa ujumla. Nathibitisha agano langu nanyi tena na uzao wetu baada yenu na kila mnyama. Kwa hiyo Mungu alithibitisha ili agano kwa kuleta ile upinde juu ya mawingu. Amina. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaona ile, ukiona pale limeinama unafikiri limeinama kwenye maji. Sasa wanakuambia ukipita pale litaenda na wewe. Kwa hiyo unaogopa kupita. Mungu atusaidie kwamba hatagharikisha. Namba 2, kila chenye mwili akitafutwa tena kwa gharika ya maji. Mwingine akakwambia Mungu anakuja kugharikisha dunia, geuka uangalie neno la Mungu linasemaje. Amina. Namba 4, upinde ulionekana winguni, mimi Mungu nitalikumbuka agano nililoweka kati yangu na ninyi, wala maji hayatagharikisha tena kwenye mwili. Mwanzo 9:14 hadi 17. Kwa hiyo tisha agano lake. Amina. Hii mimi nilipokuwa nasoma hapa nikajifunza kwamba Mungu anaishi. Anaishi. Kwa sababu mpaka leo si upinde tunauona. Upinde tunauona, si ndio? Yaani hili ni tamko tu. Kwani kuna ishara yoyote alifanya Mungu? Si ni tamko tu alisema. Yaani ile agano, yaani ile tamko Mungu aliyotamka mpaka leo linaishi. Neno linaishi. Amina. Yaani hii ni mfano mmoja wapo kutuonyesha kwamba neno linaishi. Nani hajawahi kuona upinde wa mvua? Nani hajui upinde wa mvua? Hayupo. Wote tunajua agano la Nuhu, si ndio? Aliloagana na sisi. Na hii sasa ni neno tu lilitamkwa. Kwa hiyo unaweza pia ukajifunza hapo kwamba nguvu ya tamko. Sema nguvu ya tamko. Nguvu ya tamko ambalo sana linatoka kwenye maneno ya Mungu. Leo hii hawezi kujua, lakini yamkini huko nyuma tugeukie upande mwingine kwenye miungu, kwenye roho za miungu, kwenye mababu zetu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Yamkini kuna babu mmoja alitamka kwamba mimi hii familia wote tutakuwa tunaabudu katika mti huu. Unajua hayo ndio yanatuharibu. Yaani huko babu yako alitamka kwamba katika sasa unalala sasa hivi kweli kweli kweli, nitakusimamisha. Nitakusimamisha. Usituchezee. Sasa hivi sio wakati wa kulala. Amina watakatifu. Asubuhi sasa hivi kweli ulilala wapi? Mungu atusaidie. Kwa hiyo upande mwingine usikubali kuibiwa na shetani katika ulimwengu wa roho. Yaani tuko hapo unasafiri. Hapana. Ukiona mwenzako anasinzia, mfinye kidogo ili amke asikilize neno la Mungu. Amina. Maana wote tunatakiwa kubarikiwa hapa. Sasa yamkini huko kwenye kizazi chako kuna watu ni babu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Maana yote hayo yanakuhusu. Kuna mnyororo hapo. Lakini unapokuwa umeokoka ina maana Mungu anakutenga mbali na hayo tena. Yanakuwa sio sehemu yako. Lakini na wewe unatakiwa uchukue jukumu ya kuharibu yale matamko yaliyotamkwa katika uzao wako. Amina. Hapa nataka kufananisha nini? Nataka kufananisha na kwamba haya ni ili Mungu aliyoagana na Nuhu ni agano zuri.
Ambalo mpaka sasa hivi linadhihirishwa. Amina. Lakini kama kuna tamko ambalo alitamka baba yako mchawi au alitamka baba yako mwabudu miungu, akaweka hapa akasema kizazi changu tutaabudu hapa kwenye huu mti. Unajua hilo tamko nalo linaishi. Mungu atusaidie. Hilo tamko nalo linaishi. Kwa hiyo kama umeokolewa, ni kazi yako sasa kujifungua kutoka katika hilo laana ya tamko. Maana hata kama ilikuwa laana itafuatilia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Unakuta yani labda walisema katika watoto hawa hakuna atakayefanikiwa. Tamko hilo litaendelea kama hautalibatilisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe lifute kwa damu ya Yesu. Kama huko nyuma unasikia babu yako alikuwa mchawi, alikuwa mwabudu miungu, futa kwa damu ya Yesu. Amina. Kwa sababu sasa hivi tunamwabudu Mungu mmoja tu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo nitaka kusema kukazia maana ya agano. Agano ni baya, linaharibu. Kama unavyoona upinde wa mvua hadi sasa, basi hata agano lililowekwa na vizazi vya huko nyuma, kama walikuwa ni watu wanaokunywa madawa ya kienyeji, basi natakiwa ujifungue kutoka huko, ufute kabisa na kubadilisha, na ukitenge kizazi chako ili kiendane na agano la mafanikio. Haleluya. Mwanzoni kwamba alifanya Nuhu kuwa mbegu. Amina. Kwa hiyo Nuhu alikuwa mbegu, ikapandwa upya, lakini Mungu alichokifanya sasa ni kuinenea ile mbegu. Amina. Kuinenea ile mbegu ili iweze kurithi yale ambayo alinenewa Adamu wakati wa uumbaji. Haleluya. Sasa baada ya gharika, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu. Mwanzo 9:20 hadi 27. Lazima alifanikiwa sasa katika kulima kwake, akawa amevuna vizuri. Maana tunaona sasa Nuhu akaanza kuburudika, kujiburudisha katika hali ya kutojielewa. Sasa tunajua kilevi kina madhara mengi, na ndiyo maana Mungu ametukataza kunywa vitu vyenye kilevi katika maisha. Tukiona yaliyompata Nuhu, tunapata picha halisi ya vinywaji vyenye kilevi. Pombe, kilevi kinaharibu akili. Kilevi kinaharibu akili. Kilevi kinaweza ikawa kilevi pombe, kinaweza kikawa kilevi cha bangi, si vinaharibu akili. Inaweza ikawa kilevi ni kupenda kitu kuzidi kupita kiasi ambacho kikakupelekea sasa neno la Mungu aliingii na uconcentrate kwenye neno la Mungu. Huwezi kusoma, huwezi kuja kwenye ibada. Hicho kitu chochote ni kilevi tayari. Yaani kitu chochote ambacho kinapita kiasi ni kilevi. Hapa tukiongelea tunaongelea Nuhu alikunywa pombe, alikunywa divai. Lakini sasa kuna kilevi kingine ambacho unakijua wewe ambacho kinakukataza sasa usije kwenye ibada kama inavyotakiwa, ambacho kinakupelekea usisome neno kama inavyotakiwa, ambacho kinakupelekea maneno ya Mungu yasikae ndani ya kila mbegu inayopandwa inakuwa kwenye miiba. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kilevi ni kitu chochote kile ambacho kinafanya kuondoa neno la Mungu au kuondoa utii ndani yako wa neno la Mungu au kuondoa maagizo ya neno la Mungu au kufanya usikusanyike katika ibada. Mungu atusaidie. Na shetani akitaka kukuweza anakupunguzia ibada. Yaani ukiona unaanza kupunguza ibada za kuja kanisani, angalia sasa unafuatiliwa. Mungu atusaidie. Nataka mjue hapo. Yaani wewe jitahidi sana, hata kama hilo neno nalipendaga sana, hata kama unaona umezidiwa, wewe njoo kanisani tu ulale. Mungu ataona nia yako. Yaani hata ukija ukapiga magoti hapo madhabahuni ukaomba tu nusu saa ukalala, angalau kuliko kuzidisha kutokuja kwenye ibada. Ule muda ambao hauji kwenye ibada, lazima hata kama unajua hujui, lazima shetani atapenyeza kakitu kake. Yaani siku ambayo uje ibada, si unaenda kukutana na Mungu. Sasa usipokutana na Mungu lazima utakutana na yule mkuu wa dunia. Huwezi kujua unachokifanya, huwezi kujua. Yaani kidogo kidogo nguvu itanyonywa. Kidogo kidogo, kama wewe ni mshirika ambao unakuja kwenye ibada sana, na wakati mwingine unabanwa na shughuli, labda mwezi mzima hujaja kwenye ibada, nafikiri unajua unavyojisikia kiroho. Haleluya. Si unajisikia? Mtu aliyeokoka lazima ataona utofauti. Kama uje kwenye ibada alafu ukikaa sana hujaja kwenye ibada, unajua hata sura inabadilika. Kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, jinsi anavyokuwa anakuwa ndani yetu, anazidi kufurika. Neno la Mungu linapozidi kukaa ndani yetu, linaweka maarifa na hekima.
Lakini usipofululiza kusikia neno la Mungu na kulisoma na kulitii maagizo yake, lazima unachuja. Na kuchuja sasa kunaonekana mpaka usoni. Mungu atusaidie. Yaani utaona mtu, ulikuwa wapi? Vipi? Mbona umebadilika? Utasikia hivyo. Kumbe ni roho imepungua na mfuriko wa roho umepungua ndani yako. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tujitahidi sana. Lakini namba mbili, kinaondoa hicho kilevi, kinaondoa ufahamu, kumfanya mtu kuwa katika hali ya kutokujitambua kama Nuhu. Tumesoma huko tumeona Nuhu alifikia hatua ya kutojitambua mpaka akakaa uchi. Hicho ni kilevi, kinaondoa ufahamu. Ndio maana mtu akiwa anafanya kitu cha ajabu unasema umelewa nini? Au mtu mwingine umeanzia wapi? Au wewe unavuta bangi? Kwa hiyo mtu anafanya mambo, wanasinzia wengi. Kwa jina la Yesu, roho ya uzito itoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Haiwezi kukaa hapa. Namba tatu, kilevi kinaleta aibu na fedhea katika maisha ya mtu kama kwa Nuhu. Kwa hiyo kinaleta fedhea. Kilevi kinaleta laana kama Nuhu alivyomlaani mwanaye. Unaona? Yaani ilipelekea Nuhu mwenyewe ndiye alifanya makosa, amelewa, akakosa ufahamu, akauji. Lakini imempelekea hata mtoto kuingia kwenye shida sasa, mpaka akalaaniwa na kizazi chake. Mungu atusaidie. Kilevi husababisha magomvi katika familia, hiyo tunafahamu. Kilevi husababisha wakati mwingine umaskini katika familia, kwa sababu kama ni kilevi, si hela zote unapelekea huko, na ukienda unywi peke yako. Kuna mtu mmoja kazini alikuwa yeye anakunywa soda, baadaye akasema, wakaanza kumfundisha fundisha. Alipoenda siku hiyo, yeye anafikiri ukienda na 10,000 ndio hiyo hiyo unakunywa peke yako. Wakapitisha raundi ya kwanza na yeye akarudi. Sasa walipopitisha raundi ya kwanza akafurahia kwamba kumbe kuna kununuliana huko. Sasa ikafika zamu yake, akapitisha raundi, akaona mpaka zikaisha, akakimbia. Sasa kesho yake anatusimulia kazi, anasema sitarudia tena nilichokiona huko. Kumbe hao watu ni wajinga. Mimi nilikuwa na laki yangu jana hapa nilipokea, si imeisha yote. Mimi nilifikiri nikienda hapa nitakunywa bia moja itaisha. Kumbe nimeenda sasa wanazungukana, wanazingana, ujinga gani huo? Unaona sasa? Ile hela angetumia kwenye familia, lakini ameenda 100,000 yote ikateketea. Alifikiri labda aliulizia bei bia moja ni shilingi ngapi? Labda 2,000. Hapa kama nitatumia 10,000 500 nitakuwa nimerudi. Akaenda sasa akakuta mzunguko wa watu 10. Si imeisha? Mungu atusaidie. Kwa hiyo akateketeza hela ya familia kwenye ulevi. Kilevi husababisha wakati mwingine umaskini, nimeshasema. Kilevi huvunja mahusiano mazuri. Huwezi kulewa ukawa mtu mwenye hekima, lazima utavunja tu mahusiano. Kilevi kinaleta mauti, alafu kilevi hurudisha nyuma maendeleo ya mtu binafsi, familia, jamii na hata taifa. Ukiangalia nyumba ya mlevi ni hatari. Kwa hiyo anarudisha kizazi chote nyuma. Ulevi ni lango la shetani. Kwa hiyo mtu akilewa au akifanya vitu vyovyote au roho ya uharibifu ya aina yoyote ambaye analewa kwenye mambo fulani ambayo sio ya mafanikio, linakuwa lango. Kwa hiyo shetani anaitumia kama geti, anakuwa anapitisha roho za uharibifu hapo hapo. Watapigana, watauana, matukano, matusi, watoto heshima itapungua. Kwa hiyo kizazi kimeharibika, hata tokea mtu mwenye kufanikiwa kwenye nyumba ya ulevi. Mungu atusaidie. Sasa tumuone Nimrod, maana muda wetu umeisha. Nimrod sura Mwanzo 10:8 hadi 12, andika. Sura ya 10 ya kitabu cha Mwanzo inaonyesha kizazi cha Nuhu jinsi kilivyoanza kuongezeka kwa kasi kubwa kupitia Shem, Hamu na Yafet. Lakini zaidi ya yote, hadithi kubwa ya mtu anayeitwa Nimrod. Alizaliwa katika hiyo familia. Huyu ni Nimrod, amezaliwa kwenye ile nyumba ya Hamu. Na tuone sifa za huyu Nimrod. Nimrod alizaliwa na Hamu. Alikuwa hodari kuwinda wanyama wengi, husema aliweza kulisha nchi kwa kuwinda. Kwa hiyo alikuwa mtawala mwenye nguvu, mfalme mwenye nguvu, tena mfalme wa kwanza. Alikuwa mjenzi mkuu na ndiye aliyejenga Babeli na alijenga miji mingi kama Ninawi, Ashuru. Unaona sasa, hii ni nyumba ya baada ya ulevi huko sasa wakamzaa huyu tena. Huyu naye ni mtu mwenye nguvu, lakini sasa akaenda kujenga Babeli. Alikuwa mjenzi mkuu, mtu asiye na mipaka.
Kwa hiyo mtu mwenye kutawala, mtu asiyepumzika, alikuwa mtu mwenye bidii, mtu anayetumia gharama kubwa, mtu wa kudhubutu. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinamshinda. Alianzisha ibada za miungu, unaona sasa na uchawi na mambo mengi ya siri ya shetani. Sasa hizo nguvu, alitengeneza lango la ulevi, limeenda tena likamtoa mtu shupavu, mtawala. Sasa akaja kuishia pabaya, akaanzisha. Kwa hiyo wachawi wote baba yao ni Nimrod. Huyu ndio mwanzilishi huyu. Kwa hiyo alianzisha ibada za miungu na uchawi na mambo mengi ya siri, hata na makina Freemason wako huko. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hapo tumeona ulevi ni lango ambalo limezalisha mambo haya. Tunaenda kwenye hitimisho letu. Kizazi kilichozaliwa kutoka kwa Nuhu walizishana lugha tangu kwa Adamu mpaka Nuhu. Kwa ufupi, labda kwa sababu ya muda, ili mtumishi wa Mungu naye aweze kutuhudumia kidogo. Kwa ufupi, au hiki kizazi cha Nuhu walikaa kwenye safina wakaongea lugha hii moja. Kwa hiyo waliotoka wote wakawa wanaongea lugha moja. Baada ya hapo walienda kwenye bonde la rutuba linaloitwa Shinari, na huko wakafanya mambo mengi. Lakini kitu kingine walichokifanya kwa sababu ya ile lugha moja, wakaanza sasa kumtafuta Mungu. Sasa si wamefanikiwa na kila kitu, na kina Nimrod wamo. Sasa wakaanza kujenga mnara wa Babeli ili wamuone huyu Mungu. Huyu Mungu vipi huyu? Yuko wapi? Hivi sisi wote hatuwezi hapa tukaenda kumtafuta huko. Yeye anajifanya huko anaagiza agiza tu, amesema sema kwanza alileta ile gharika lile. Ndugu zetu walikufa. Sasa tuwezi kwenda tukamtoa huko. Wakalianzisha. Wakaanza kujenga mnara. Lakini Mungu akawashutukia, akawachafua usemi. Sema kuchafua usemi. Kuchafua usemi nayo ni silaha ambayo unaweza ukaitumia kumpiga shetani. Unatuma, unawachafua usemi wale wote wanaokaa vikao vya uchawi usiku. Unatuma hiyo silaha, unachafua usemi, wasielewane kwa yale walioipanga juu ya maisha yao. Amina. Akawachafulia usemi, lugha, wasielewane. Bwana aliwafanya wote waende usoni pa nchi kuanzisha mataifa yao. Kwa hiyo Mungu akawapa kazi sasa, ndio sisi hapa. Haya, endeni wewe ukaanzishe huko. Haya, wewe utakuwa unaongea Kijaluo, wewe Mkuria, mpaka tuje tuelewane hapa. Mimi tangu leo Kijaluo sijui. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na kundi la Wajaluo tukapanga kitu tukaelewana katika lugha moja. Na wewe labda Kihaya hujui, na huyu Kikuria hajui, mwingine huko sijui lugha gani hawafahamu, huyu wa Mbeya yuko wapi. Kwa hiyo Mungu akatumia hiyo wagawe uwatawale. Hiyo ndio inaitwa divide and rule. Yaani wagawe uwatawale. Kwa hiyo kila mtu anaongea lugha yake, basi Mungu akatawala vizuri. Na Bwana aliwafanya wote waende usoni pa nchi kuanzisha mataifa yao. Hawakuendelea kujenga huo mnara tena. Mungu alifanikiwa kukomesha uovu wao. Amina. Kwa hiyo Mungu alitumia hiyo tu kuwatawanya wao, kila mtu akampa lugha yake ili kukomesha uovu wao. Bwana.